Hakuna namna maisha yako yatabadilika
There's no way your life will change
kama hamna kitu kinachoitwa agano.
if there is no something called covenant.
Agano huwa linabadilisha maisha ya watu. Wakati najiandaa, Bwana akaniambia,
When I was preparing, God told me,
kawafundisha wanangu maagano manne yaliyofungamanishwa na imani walionayo.
teach my children 4 covenants.
Yes, kabla sijaendelea,
Before I proceed,
kuna vitu saba nitavisema leo ambavyo Mungu anavitumia kugeuza maisha ya watu.
there are 7 things I will speak up that God uses to change people's lives.
But do you know, you as a Christian, kuna maagano manne ya milele ambayo you are partaker of those four covenants.
Lakini unajua, wewe kama Mkristo, there are four everlasting covenants that you are partaker of.
Ukiyaelewa haya maagano manne, hautashindwa namna ya kuomba.
If you understand these 4 covenants, you'll not fail how to pray.
Agano la kwanza, naongelea maagano ya milele
I speak about everlasting covenants
yanayobadilisha maisha ya watu.
that changes people's lives.
Agano la kwanza, agano la Nuhu.
The first covenant, the covenant of Noah.
Sio tu kukariri kusema agano la Nuhu,
It's not just claiming, saying this is a covenant of Noah.
lazima tujue agano linasemaje.
You must know what it says.
Ni sawa si sawa?
Is that true or not?
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many understand what I say?
Hakuna namna maisha yatabadilishwa na Mungu bila kujua haya maagano yako manne.
There is no way your life will change without knowing these 4 covenants.
Sasa kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 8 ule mstari wa 20,
In the book of Genesis 8:20,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
no, and I said Noah,
Alikuwa anaweza akatoka kwenye safina akaendelea na maisha yake. Angeweza kutoka kwenye safina
he could have gone out of the ark
na akaendelea na maisha yake kawaida.
and continue with his normal life.
Lakini angalia, anatoka kwenye safina
But look, he came out of the ark.
anaenda kumjengea Mungu madhabahu.
He went and built an altar for God.
Na alipojenga madhabahu, Mungu akatokea akaweka agano na Nuhu.
And when he built the altar, God appeared and put a covenant with Noah.
Sasa ili agano sio la kwake mwenyewe, linaitwa agano la milele.
This covenant is not for him alone. It is called an everlasting covenant.
That means whosoever you find yourself existing, you are part of those covenants.
Inamaanisha yoyote ambaye anaishi, wewe ni sehemu ya hilo agano.
It's just for you to understand how that covenant works.
Ni wewe tu kuelewa ni kwa namna gani hilo agano linafanya kazi.
Ujue tu, na ukishajua utajua namna ya kuomba na utakuwa mtu wa kawaida.
Just know. And after knowing, you'll know how to pray. You'll not be a normal person.
Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, naye akafa. Kafa yeye, lakini agano lipo.
He died, but the covenant still remains.
Na ili ijulikane ni agano la milele, Mungu alimwambia naweka upinde wa nini?
And for it to be known, it is an everlasting covenant. He put an ark of rain, rainbow.
Wa mvua. Na uweka. Sasa agano la Nuhu
So the covenant of Noah,
linabadilishaje maisha ya watu? Kwanza ile agano lilikuwa limebeba nini?
how does it change people's lives? What did it carry?
Moja, Mungu hata ilaani nchi tena.
God cannot curse the earth anymore.
Nuhu alifanya kitu kizuri katika kiwango ambacho Mungu akajipini yeye mwenyewe akasema,
Noah did a good thing until God pinned himself.
yani agano la Nuhu linasema ya kwamba hakuna laana katika nchi.
The covenant,
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma.
they shall not cease.
That's a covenant.
Hiyo ni agano.
Alafu mimi naenda kulima shambani sipati mazao.
And then I go and plant and I do not get harvest.
Wachache wamenielewa. I want to show you what we call everlasting covenant.
Nataka nikuonyeshe tunachokiita agano la milele.
Ni maagano yako katika imani hii ya Ukristo ambayo yalikuwepo kuanzia msingi huo.
They were there since then.
Everlasting, we call it everlasting covenant. That means we are even partaker of those covenants.
Tunaita agano la milele kwa sababu na sisi ni sehemu ya hayo maagano.
Anasema muda nchi idumupo, as far as the earth is exist.
He said, while the earth remains,
Majira ya kupanda yakawepo na majira ya kuvuna yakawepo.
the seed time and harvest, cold and heat.
Kukawa na baridi ama wakati wa hari, wakati wa kaskazi wala wakati wa kusi, mchana na usiku hakika havitakoma. Kumbe ukiamka asubuhi jua ni agano.
If you wake up in the morning, just know that is a covenant.
Ukilala usiku,
Well, you sleep at night.
kama huyu mwanaume asingekaa na Mungu vizuri, kuna siku ungeamka ukashangaa usiku haupo tena.
If this man did not live with God properly, one day you wake up and you find that the night is not there anymore.
Sijui ungezungumza na nani.
I don't know who you would have spoken to.
Sijui kama unajua unapoamka asubuhi ni matokeo ya jamaa mmoja ambaye alifanya kitu Mungu akafurahi.
I don't know if you know.
Kwa hiyo unaiona asubuhi, lakini kwa mwenzako ilikuwa ni agano. Anasema kwa kuwepo kwako asubuhi haitakosekana.
You see morning, but to him it was a covenant.
Kwa kuwepo kwako mchana hautakosekana, usiku hautakosekana.
Night will be there.
Sasa wewe unakataa kwamba hilo agano alikusaidia. Mbona asubuhi uliamka ukaoga?
You wake up in the morning and you took bath.
Lakini kwa sababu Mungu alikubaliana na Nuhu,
But it's because God put a covenant with Noah.
agano la Nuhu linamuonyesha ya kwamba majira na nyakati zilizoamriwa zitakaa, zitakuwa imara.
The covenant shows that the seasons and times, they will be strong. They will be there. They shall not cease.
Mtu anayeelewa agano hili wakati anaenda kuvuna atagundua ya kwamba anaenda kuvuna kwa sababu ni agano katika Biblia.
Someone that goes to harvest understands, I'm going to plant because I see the soil.
Naenda kupanda, siendi kupanda kwa sababu ninaona udongo. Nina agano la Nuhu ya kwamba kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna, na kuna mtu ameingia agano hilo.
But I have the covenant of Noah that there are seasons of planting and harvesting. And there is someone that has entered into that covenant.
Wakristo tunateseka na ni maskini kwa sababu hatujui thamani tuliofichwa kwenye neno la Mungu,
Christians are poor because we do not know the value of the word of God.
wala hatujui maagano tulionayo
We don't know the covenants that we have through the word of God.
kupitia neno tulilopewa na Mungu. Na ndio maana utaenda mtu mmoja nilimsikia anasema nilipanda vitunguu
That's why I heard someone, I plant onions, and then the water did not come.
halafu maji yakagoma, nikaamua nianze kuimba tenzi na kuanza kufunga kwa maombi, kana kwamba hii hasara siitaki, na bado akala hasara.
I started singing hymns. I started fasting. But still, he suffered loss.
Unajua agano la Nuhu limebeba nini kwenye Biblia?
Do you know what the covenant of Noah carries and is an everlasting?
Na ni agano la milele. Yeyote atakayejua haya maagano manne, manake atagundua namna ya kuomba kulingana na maagano hayo, na atagundua namna ya kushinda.
Anyone that knows these four covenants will know how to pray and how to overcome.
Agano la Nuhu limebeba nini tena? Jambo la pili,
What does the covenant of Noah carry? The second thing.
agano la Nuhu limebeba
The covenant of Noah has carried.
wanadamu kuijaza nchi. Watu wanasema wewe huwezi kuzaa. That's a lie.
People say you cannot be fruitful.
You are out of that covenant. You are out of those nonsense issue.
Wewe uko nje.
Mungu akamwambia Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Be fruitful and multiply and fill the earth.
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo.
You are searching for babies.
Unatafuta mtoto.
Do you know there are some covenant God enter with his own people that go and fill the earth?
Unajua kwamba Mungu aliingia maagano na watu wake ya kuwajaza nchi.
Mungu akasema hii ndio ishara ya agano nifanyao kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Kuna mahali umetengwa pale. You don't see yourself there.
Haujioni hapo?
Au hakuna mtu ambaye ni kizazi hapa. Anasema kwa vizazi vyote hata milele.
In every generation.
Mstari wa 16.
16th verse.
Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililo kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichopo katika nchi. Sijajua kama umeona hilo andiko.
I don't know what you have seen in this scripture.
Anasema katika upindo huu nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele la milele nililoliweka kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichopo katika nchi.
It says, in this rainbow, I will look into it and remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is on the earth.
Kuna mtu uko hapo unasema mimi sina agano lolote na Mungu.
Somebody is here and you say, I don't have any covenant with God.
Maana yake humjui Mungu wa Biblia.
That means you do not go the God of the Bible.
Humjui Mungu wa Biblia.
You don't know the God of the Bible.
Hujafundishwa kwa habari ya Mungu wa Biblia.
You have not been taught about the God of the Bible.
Ulipozaliwa ukawa tu mtu, kuna maagano automatically umezaliwa kwayo.
When you were born, automatically there are covenants that you enter to.
Automatically you are partaker of those covenants.
Unakuwa sehemu ya hayo maagano.
Agano hili limebeba nini? Nimesema wazae na kuongezeka.
What does this, they should be,
Namba 3, agano hili limebeba nini?
what does this covenant carry? Number 3.
Agano hili limebeba kutawala, mwanadamu kuitawala dunia.
This one carries a human beings to reign over the earth.
Mwanzo 9:2-3 anasemaje? Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyopo katika nchi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. That's a covenant.
Hiyo ni agano.
Maisha yetu wa Kristo hayajabadilika kwa sababu hatujajua maagano tulioingizwa kwayo.
Our lives have not changed because we do not know the covenants.
Mmoja wapo ni hili agano la Nuhu.
One of them is this, the covenant of Noah.
Anasema kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu.
It says, every beast will be afraid of you.
Kuna jamaa mmoja niliona anakimbizwa na jogoo.
I saw one man was chased by a
Jogoo yuko serious, anamkimbiza na yeye anakimbia.
rukuta. He was
Anasema kila mnyama na katika nchi atawaogopa ninyi. Hivi unajua simba unayemwogopa kiagano amepewa maelekezo ya kukuogopa wewe.
the lion that you are afraid of. He has been given covenant.
Nakumbuka siku moja nimetoka kwenye seminar, nilikuwa Ashas
I remember one day, I came from a seminar, I was an usher
kwa mwalimu Akasege.
at Mwalimu Mwakasege's.
Sasa nimetoka huko Siku ya mwisho huwa ni ngumu kwa sababu mnaenda mnafungua, mnafanyaje matete.
The last day normally is difficult.
Sasa nimechoka.
And I was tired.
Nimefika nyumbani kwenye mida ya saa 5 hivi.
I reached home at around 11.
Na mahali ninapokaa
In the place I was living,
napita mahali ambapo wanafuga mbwa wakali ambao wanasifika kila mahali.
I passed in a place where there are dogs, very fierce dogs.
Na hakuna njia nyingine.
And there is no any other way.
Siku hiyo nikajitia moyo nikasema leo mbwa watakuwa wamelala.
That day I said, no, the dogs will be sleeping today.
Nikapita, kumbe mbwa na wenyewe wako kwa mbali wananiangalia.
I was passing and the dogs were looking at me.
Huyu huyu na mbwa wao na akili wanangojea ufike katikati, mahali ambapo huwezi kurudi wala huwezi kukimbia.
The dog,
You are the center.
they wait for you at the center. You cannot go back. You cannot go front.
Nimefika katikati namna hii.
When I was at the middle,
Wale majamaa walikuwa na wale mambwa yale mambwa unaoyaona yananusaga madawa makubwa, yakaanza kuja.
they had those big dogs. Shepherd.
Sauti nyingine inaniambia kimbia,
Another voice told me, run.
nyingine inaniambia tulia, simama hapo hapo.
The other one told me, stand still.
Mbwa wakaja kwa kasi, wakanizunguka kama mbwa 10 kwa wakati mmoja.
The dogs came fiercely. They surrounded me like 10 dogs.
Alafu nikakumbuka nimetoka kwenye maombi, nikawaambia kwa jina la Yesu, rudini mlipotoka.
And then I remembered I come from prayers. I told them, in the name of Jesus, go back where you come from.
Niliona kitu cha ajabu sana.
I saw something very strange.
Kila mbwa alianza kutii kwa njia yake, huyu anapita huku.
Every dog was obeying, going back to where he came from.
Now sasa sijui ni kwa sababu tu nilikemea au nao ni agano hili, ndo tutajua leo.
Sasa.
Sasa angalia, anasema kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi
So every animal will be afraid of you.
na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki na wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Will be afraid of you.
Unajua agano, kuna agano la Nuhu ya kwamba vyote vimetiwa kwenye mikono yako kiumiliki.
Everything is put in your hands. This is a covenant.
Agano la Nuhu limebeba nini?
What did the covenant of Noah carry?
Agano la Nuhu nimesema limebeba kuitawala dunia, si ndio?
It has carried reigning the earth.
Tumepewa kuitawala dunia.
We are given to reign over the earth.
Agano la Nuhu limetupa, hii ni nzuri, hii napenda niiseme, limetupa kula nyama.
It has given us to eat meat.
Kama ulagi nyama, naomba nikwambie hujajua siri ya agano la Nuhu.
You don't know the covenant, the secret of the covenant of Noah, if you do not eat meat.
Ni Mungu alimtokea Nuhu akaestablish agano, ikasema ya kwamba mle nyama za wanyama.
It is God who established.
Kama unakula ng'ombe, naomba nikwambie leo matokeo ya Nuhu ndio sababu unakula ng'ombe leo.
If you eat, that is the result of Noah. That's why you eat a cow.
Wanasema Daniel, imeandikwa wapi?
You say, Daniel, where is it written?
Ngoja nikuonyeshe.
Let me show you.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 3 tutasoma na wa 4. Kila mnyama, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
We will eat beans every day. Every moving thing shall live, shall be your food for you.
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivyo vyote.
As I've given you green herbs, I give you every other thing.
Sema amina wewe.
Say amen.
Ukale nyama mwanangu katika jina la Yesu aliye hai.
You go and eat meat in the name of Jesus. He says,
Anasema kama nilivyowapa mboga za majani, mchicha, matembere, mboga mboga hizo ambazo na maharage ambayo unakesha nayo.
as I have given you herbs, matembele, the herbs and beans that you eat every day,
Agano la Nuhu anasema kama nilivyowapa mboga mboga za majani nimewapa na ninyi mle na nyama.
I've given you to eat meat.
Kula nyama.
Eat meat.
Kila unapokula nyama, kumbuka ni agano, sio tu chakula, it's a covenant.
So every time you eat meat, remember it's a covenant. It's not just a food, it's a covenant.
Lakini hapa anaweka masharti, anasema mtakula nyama, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile,
But here he puts restrictions. But you eat meat, you shall not eat flesh with his life.
usinywe damu.
You should not eat flesh with his life.
Sehemu nyingine ya agano la Nuhu kutakuwa na agano la kisasi cha damu.
There will be a covenant of bloodline cross.
Kisasi, kisasi, kisasi cha damu.
Revenge. Bloodline revenge.
Ni Mungu alimwambia Nuhu na kumwapia,
It is God that has told Noah, surely if you shed blood, and your blood, it will be shed.
hakika ukimwaga damu na damu yako itamwagwa. Ukiua haiwezekani ukafa vizuri na wewe utauawa.
If you kill, you'll also be killed.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Sasa hivi kuna watu wanauaua watu ovyo tu.
Now there are people who kill other people. The sixth verse.
Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Whoever sheds man's blood, by his blood shall be shed. For the image of God, he made a man.
Hakika yake ukiua, jiandae kuuliwa.
Surely if you kill, prepare to be killed.
No excuse.
Hakuna msamaha.
Is until you go back to the throne of mercy,
Ni pale utakaporudi tu kwenye msalaba,
you repent genuinely from your heart.
ukatubu kutoka ndani ya moyo wako.
Kuna watu ambao
There are people that
wako hapa yamkini wameua na hakuna mtu anajua.
they are here, they have killed and nobody knows.
Kwani Musa alifanyeje kwa yule ndugu aliyekuwa anatesa watu?
What did Moses do to that man?
Si alimnyanyukia usiku, akamnyonga, akamuulia hapo, alafu alichofanya haraka akamzika kwenye mchanga,
And he killed that man. And then he buried on the soil.
alafu akaendelea zake na maisha.
And then he went ahead with his life.
Akaendelea na maisha.
He went ahead with life.
Siku moja amekuta maadui, akataka kuamua.
He wanted to go and settle the dispute among them.
Wakamwambia, hivi ni nani amekufanya kuwa mwamuzi wetu?
They told him, who has made you to be a reconciler amongst us?
Nani amekufanya kuwa mwamuzi wetu?
Who has made you a reconciler among us?
Kwa hiyo wewe unataka utuue kama ulivyomuua yule Misri
You want to kill us just like you killed the Egyptian
ukamficha kwenye nini?
and you hid it under the soil.
Kwenye udongo. Nisikilize wewe ulioua na uko hapo.
Listen, you that have killed and you are here.
Ni kweli hakuna mtu alikuona, lakini mtu wa kwanza aliyekuona ni yule uliyemuua.
It is true nobody saw you. But the first one who saw you is the one that you killed.
Na damu ya mtu ni shahidi.
In the blood of somebody is a test,
Nasema ni shahidi.
is a witness.
It's a witness. Ndio maana unatakiwa mara nyingi uingie kwenye toba.
Many times you should enter into repentance.
You know, Daudi alikuwa anampenda Mungu sana.
David loved God so much.
Wakati unajua watu wanafikiri dhambi zote ni sawa. No, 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 no. Don't be deceived.
People know that all sins are the same. That's not true. Usidanganywe.
Don't be deceived.
Usidanganywe.
Na kuna watu wengine ambao mapepo yanawadanganya.
Other people, the demons lie to them.
Kuna wako na tamaa, alafu shetani anakuambia ukisha tamani umeshazini, kazini tu malizia moja kwa moja.
When you desire, you've already fornicated, so you just finish it.
Si kweli.
It's not true.
Si kweli kwamba kutamani ni sawa na kufanya.
It's not true that desiring is the same as doing.
The danger of doing it and danger of sensing it, these are two different things.
Hatari ya kufanya na ya kusensi ni vitu viwili tofauti.
Kwa saa zingine mshinde shetani anakuambia
So other times, overcome the devil.
si umesha kamalizie moja kwa moja, mwambie sikiliza.
He tells you, you have sense, you go and finish it.
Madhara yake my friend hayafanani.
The effects are not the same.
Mwingine anasema kumchukia ndugu yako ni sawa na kuua tu, kwa hiyo ngoja nimalizie kabisa.
Another one says, to hate your neighbor is like killing. Let me finish him. Let me kill him.
Ngoja nikuulize swali.
Let me ask you,
Watu wangapi hapa mmeshachukia watu na wengine na hamjaenda mahakamani, hamjafungwa?
how many people have hated other people and you have not been taken to the court?
Kama kuwaza tu na kufikiria ndo kuua, mbona uko huru?
Why are you free now?
Kaue sasa.
You go and kill now.
Kaue alafu nenda pale polisi waambie nimeshaua.
Kill and go to the police station and say, I have killed now.
That's the end of your miaka yote.
Hiyo ndo mwisho wa maisha yako.
Okay. Ona sasa hivi nyanyuka hapa, nenda pale polisi sema
Go to the police station and say, I've read the scriptures.
nimesoma maandiko, atakayemchukia ndugu yake ameua.
The one who hated his brother has,
Nimekuja hapa kushuhudia nimemuua Evangelist Daniel kwa sababu ninamchukia ipasavyo.
I'm testifying I've killed Evangelist Daniel because I hate him.
Watasema hebu mchukueni mpeleke Mirembe mkamtesti kichwa chake, mkamtesti.
They will tell you, take him to the hospital.
Aya, nyanyuka niue, alafu nenda polisi. Wewe ni kesi.
Come and kill me. Go to the police station and see what happens.
This to show you
Hii ni kukuonyesha
Daudi alikuwa anampenda Mungu sana.
David loved God so much.
Amekusanya vitu vyote kwa ajili ya ufalme,
He collected everything, every material, ready to build the temple of God.
tayari kwa kujenga hekalu. Anataka kuanza msingi.
When he started building, God appeared and he told him, you will not build the temple for me because your hands are full of blood.
Bwana akamtokea akamwambia, sikiliza, wewe utanijengea hekalu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Ai, lakini mwanao atokaye kwenye viuno vyako
But your son
ndiye atakayenijengea hekalu.
is the one that will build the temple for me.
Lakini usije ukasahau ile damu zilikuwa zinamwagwa, hazikuwa zimwagwi kwa ajili ya nyumba ya Daudi, zilikuwa zinamwagwa kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
You should not forget. The blood was shed for the house of Israel, not for the house of David.
Usije ukasahau hicho. There is no excuse of killing. Either you are killing, you are killing as a leader in the society, kama raisi, kama mtendakazi wa serikali, no matter, either you are a killer or you are a healer.
Hakuna msamaha wa kuua. Unaua kama kiongozi au kama rais, haijalishi. Wewe kama ni muuaji.
As far as you are healing, you are killing people, you are the risk. Nimesema, kwani hao watu ambao Daudi alikuwa anawaua, alikuwa anawaua kwa ajili ya nyumba yake?
I've said these people that David was killing for his house.
Alikuwa anaua kwa ajili ya nyumba yake?
No.
Si kwa ajili ya nchi ya Israeli.
He was killing for the house of Israel.
Kwa nini Mungu anamzuia asiendelee kufanya jambo la Kiisraeli ikiwa alikuwa anamwaga damu kwa ajili ya Israeli hiyo yenyewe?
Why is God stopping him?
Ukiwa unaweza kuescape kuua, usiue watu.
If you can escape killing, don't kill people.
Don't entertain killing or
Usiue watu.